Sababu ndio mtu wa Yanga asimame pale kwamba kitakachozungumzwa yeye akifikishwa kwa wenzake. Jamani, kuka hivi hivi na hivi tunafanyaje? Lakini leo hii anayeongea GSM, anayemaliza GSM.
Sasa wanasema kwamba hivi, ngoja turudi kwa mshabiki wa Yanga. Wanasema kwamba ndugu yako umemsikia amesema kwamba GSM asipoidhamini Yanga, Yanga itaporomoka. Na je, tunarudi kwa msemo, unahisi kwamba Engineer Hersi akiondoka na GSM akiondoka Yanga itaporomoka?
Huwa kila siku za Mungu vilabu bila kuwa na udhamini huwezi kuwa vilabu, au sio? Vilabu yani mdhamini ni mtu wa kwanza ambaye anabeba vilabu. Tukisema kwamba udhamini, GSM kadhamini timu kibao Tanzania na vilabu vikubwa kabisa Tanzania. Ujue tukitegemea kwamba bodi ya ligi au mdhamini wa ligi aswasupport timu zingine itakuwa ni ngumu. Kwa sababu kitu gani? GSM ni watu ambao wanatoa pesa nyingi kwenye vilabu. Hizo pesa ambazo wanazitoa ni ambazo zinasaidia kwa mambo mbalimbali kwenye vilabu, hasa usafiri na mambo mengineyo. Mimi naweza kuzungumzia ndugu yangu Dua alivyoongea mara ya kwanza kwamba watu kuna vilabu vinaibiwa pesa endapo wanacheza na klabu yao Simba. Baadhi tumeona mechi ya Yanga na Black Stars pale Zanzibar pale, au sio? Wale Black Stars waliahidiwa pesa nyingi sana, au sio? Na mwenyekiti wao au na rais wao wa Black Stars. Kilichowakuta wale jamaa walipiga mpira kufa mtu tena, ile mpira lile lilikuwa mpira la Ulaya lile. Ule mpira la Ulaya uende kama hapa ujue Ujerumani Bundesliga lile goma lile. Na kila mmoja aliona, kila mmoja alishangilia ile mpira. Mpira la kufahamu mtu kweli kweli, au sio? Tumeona mechi ya juzi Simba na Black Stars. Ah, ile mpira ilikuwa la kawaida sana yani, au sio? Ilikuwa undava. Sisi tunataka mpira undava kama Yanga na Black Stars pale Zanzibar pale. Lilipiga kweli kweli. Tukaja mechi ya nani? Yanga na Tabora, au sio? Tabora waliwadhamini mkuu wa mkoa alidhamini ile Tabora kwamba akifunga Yanga atawapa hela, au sio? Kweli Yanga tukakaa pale na tumeona wote kwenye ma TV. Nani mkuu wa mkoa akatoa pesa kawapa nani Tabora. Mimi siwezi kusema kwamba eti kwa nini unamdhamini Simba peke yake na watu wanaibiwa pesa na kucheza timu pinzani, sio kweli. Soka liwagi hivyo aisee. Soka yote yani mkubwa wote anapoza mdogo wanampa attention wewe mdogo kwamba unaweza timu kubwa, fanya vizuri ili uonekane angalau wewe upo vizuri kimpira yani. Lakini sio kwamba anaidiwa kwamba Simba kiza timu pinzani kwamba hiyo siwezi kukubali ndugu yangu. Hiyo hakuna hiyo.
Sasa turudi kwa ndugu yako wa Simba. Je, unahisi kwamba hawa watu wawili ndio moyo wa Simba, GSM pamoja na Engineer Hersi? Je, hawa watu wakiondoka pamoja na msemaji wao Ally Kamwe ambaye ndo motivation wao wa kuifanya timu iwe motivated. Je, hawa watu watatu unahisi kabisa ndo msingi wa Yanga au kuna kingine nyuma ya pazia?
Yaani wale kama unamtaja kwa Yanga ule mzigo tu pale. Hajui kuongea, kazi ya kupublish watu wagombane. Umefahamu? Ukimzungumzia GSM ndo maisha ya Yanga. Sawa? Ukimzungumzia engineer, yeye pale ndo kama ndo engine. Sawa? Ya kuwasaidia wale Yanga. Ukimzungumzia mimi kwanza Ally Kamwe kwanza mimi simjui kama yule mtu ni wa nchi gani, kwa sababu Watanzania huwa tuna upendo.
Msemaji wa timu ya Yanga.
Ndio ninasema sasa inaweza kama umemchukua yule sio Mtanzania, kwa sababu haiwezekani kama sio Mkenya yule sijui. Kwa sababu ana roho mbaya. Yaani akiongea kitu anaongea kwa hasira, anasababisha mpaka mashabiki wasielewane.
Sasa hapo unamsema Ahmedally sasa.
Hapana, Ahmedally yule semaji bwana. Wewe mzungumzia Ahmedally. Ahmedally huwaga akiongea na atoki nje ya mada. Sawa. Yule kuna siku aliongea palitukana hapa. Sawa. Sisi tumeenda KMC, afu tusikie mtu fyoko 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 mpaka watu nani hapo wakakata ile clip. Sawa bwana. Kuna wakati mwingine anaweza kaongea kitu mpaka wenyewe mashabiki wangu, huyu bwana anaongea maneno kama haya. Umeona bwana? Kiongozi, msemaji anayejua kuzungumza mara zote huwa hakai kuijadili timu nyingine. Kwa sababu yule msemaji wa Yanga yule yeye anayezungumzia Simba. Unajua sisi Simba tuna wasemaji wengi sana Tanzania. Watu hawajitambui tu kwamba sisi tuna wasemaji wengi.
Mwingine ukiachana na Ahmedally.
Ukiachana Ahmedally, si ndio huyo? Upande wa pili, yeye akikaa kidogo lazima ahitaje Simba. Sawa, kwa nini anahitaji Simba? Juzi juzi KMC pale wamekuja kati Simba watakucheza mechi yao. Si umeelewa bwana? Wameenda kuonyesha fujo. Lakini watu katika kufuatilia kaja kuonekana kwamba wale KMC sio kama walileta fujo, walitumwa. Kuna kitu atakukipitisha hapa kuleta pale ndani Simba ifungwe.
Kwa nini sasa?
Wanajua wenyewe upande wa pili. Sawa bwana. Na kuna siku tumekaa hapa Mwenge. Tunao hapa wanachama wa Yanga. Wamekaa wakajadiliana wakasema sisi tunataka Simba afungwe, tutafanya kila njia Simba afungwe.
Kwa ina maana Simba akifungwa sosi ni Yanga ipo nyuma.
Yaani unaambiwa hivi, hata ugumu unaona Simba wanaokamiwa na hivi vilabu vingine kwa sababu wao wako pale. Umeelewa bwana? Yanga ndio wanaosababisha mpaka Simba kuwe na ugumu. Alafu unaposema Singida wamewekewa hela, yaani hiyo hela iliyowekwa inaonekana inatoka mfuko huu inaweka mfuko huu, kwa sababu Singida yule kiongozi wa Singida yupo katika kamati ya ushindi ya Yanga. Sasa wewe unasema kwamba wamewekewa hela, hiyo hela ikatoa nani? Katoa GSM kawapa wale, wekeni ugumu, inaonekana kwa tunawekeana ugumu, lakini sio kweli. Yanga si alishinda au alifungwa?
Si alishinda? Singida alichezaga na Simba Zanzibar pale. Unakumbuka? Simba wakasawazisha goli dakika za mwisho. Unaona waliongea Singida? Waliongea upande wa pili. Kwa nini waliongea upande wa pili? Yule mjukuu wao. Umeona bwana? Kwa wanapozungumzia mpira wetu Tanzania, hawa Yanga, maana bidi wataje, hawa ndio waharibifu na ndio wanaotuharibia mpira wetu. Kwa sababu gani? Huwa wanaingilia timu nyingine ambazo haziwahusu. Wabaki na timu yao. Mimi nina uhakika Yanga, sawa? Tunasumbuka katika ligi yetu, tunasumbuka kimataifa kwa sababu Yanga huwa wana tabia hadi kuchukua kuenda kuwapokea timu pinzani kuwaleta hapa.
Lakini twende mbele tuli nyuma, Yanga ni timu ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania kwa hivyo vyote vile.
Inaongoza vipi yani?
Hivyo vyote vile.
Kama
quality ya wachezaji.
Kuna quality ya mchezaji bana? Wewe ushakusikia kuna mchezaji Yanga kauzwa Ulaya?
Kwa sasa hivi tunasemea kwa sasa hivi quality yao.
Sasa quality yao kwa Mwamposa, hiyo quality ya kwenda kwa Mwamposa. Wewe bwana vipi? Wale quality yao iko kwa Mwamposa, so nasikia nani naye huko upande wa pili nao timu yetu ndogo hii Azam nayo. Nasikia kuna mtu anataka kwenda naye kwa Mwamposa. Nani huyu? Sasa Dube mchezaji bwana, Dube mtu wa kuanguka anguka. Wewe ukiona timu ifungwa goli mbili na Dube, hiyo sio timu. Ni mipango tu imepangwa pango afunge goli aonekane yeye yumo. Sawa. Lakini huku mimi nakwambia ukweli. Kwa Yanga unayozungumzia wewe, kwa na ligi yetu ya Tanzania. Yanga mimi nakwambia heri tukutane na Lipuli ya Iringa, tunaweza tukawa na wasiwasi kwamba hao jamaa wanachezaje, wanakamilika.
Sasa hizo ni dharau sasa.
Nakwambia ukweli. Mimi Yanga kwa kifupi, kwa mtazamo, na ndio maana mara nyingi wanatumia sana viongozi wa labda marefari, labda watu wa pembeni yao ili waifunge Simba. Simba haifungwi kirahisi hivyo. Simba ni timu kubwa ujue.
Hata kama Simba timu kubwa, mbona mlifungwa 5? Na mimi na wasiwasi kabisa siku mkikutana nayo ni balaa.
Walifunga 5 mwaka gani?
Juzi mlifungwa 5.
Yanga anaweza kufunga Simba bao 5, sema 5-1.
Ngoja huyu hapa tumsikie.
Baba, huyo la kuongea hana. Mwaka jana raundi ya kwanza nilimkanda, akaja raundi ya pili kamkanda, mwaka huu raundi ya kwanza nimemkanda, na raundi ya pili inakuja ile goma mwanangu ile gusa achia twende kwao. Ile
Anauliza lini umemfunga 5?
Mwaka jana raundi ya kwanza alikula 5 bao, kila mmoja kaona. Nakwambiaje msimu huu tena raundi hii ya pili ambayo tunaenda sasa hivi, gusa achia twende kwao. Yule kocha mwanangu anatoka Ujerumani Stuttgart, hiyo mwanangu hatari hiyo.
Unataka kusema kasahau kama alifungwa 5 na Yanga?
Kama kujisaulisha jisaulisha kisi kumbukumbu tunayo, tuliweka mabango babu mitaani umwe goli 5. Kila mmoja aliona.
Naomba nikuulize kitu. Yanga amesha kumfunga Simba bao 5?
Ajibu sasa wewe.
Ndio kapigwa 5.
Yanga alimfunga Simba 5-1.
Miaka hiyo sasa hivi watu wakati wa vichupi sasa hivi babu.
Umesikia? Yanga mwaka ule alimfunga Simba 5-1. Umeelewa eh? Simba alishamfunga Yanga 5-0. Kwa hiyo Simba ndo alifunga Yanga 5. So Yanga alimfunga Simba.
Kila mtu kalipa.
Yanga hajalipa. Tulimpiga 6 mwaka 77.
Sasa sisi tunasema kwa kikosi
Sawa eh? Tukampiga 5-0. Tukampiga 4. Yanga uwezo kumfunga Simba 5-0 hana. Alafu mwisho wa siku yule golikipa wao Diallo yule, maana yule yani yule adakia kishiriki kishiriki.
Screen protector unamuita.
Screen protector kutoka nchi gani bwana? Angekuwa hivyo singeenda Ulaya yule. Wewe unakuja kwenye timu ya chama hii. Yule alisema nimefanya makusudi kumkanyaga Kibu. Yaani ile ni kutia uadui kati ya Simba na Yanga kwa wachezaji. Katamka, nilitumia akili. Sawa. Kwa mchezaji mwingine, si ndio? Hawezi akafanya nini? Hawezi akaongea maneno kama yale. Mwisho wa siku mtu analipiza kwamba kumbe alinifanyia makusudi. Sasa mchezaji unaongea maneno kama yale. Na ndio maana nasema hivi, kwa mpira wa Tanzania, hao Yanga wazungumze. Najua wenzetu watu wa misifa, wenzetu watu wa mikelele. Kuzungumzia mpira hawajui, wataanza makelele, watavuruga. Lakini Simba ndo baba lao. Yaani wataki wasitaki. Na uwezo wa Yanga kwa Simba, Simba kama ile katika bao 5-1 utofunga. Sawa. Yaani michezo iliyochezeka hapa inafahamika na watu wamegundua, na ndio maana mpaka sasa hivi wachezaji wameacha wachezaji wengi, wakaitwa wachezaji wengi. Na hao wachezaji wengi hao mwisho wa siku tunajitafuta, mtu kashinda goli moja la nani la Kayoko. Yanga uwezo kufunga Simba hana bwana. Uwezo wake mdogo sana Yanga.
Kwa hiyo sasa unasema Simba tuifananishe na timu gani ambayo inacheza huko Ulaya kwa quality ambayo unaona wewe timu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanayo quality yake pamoja na kocha wake Fadlu.
Unajua unaona Liverpool inavyocheza? Umeona Liverpool inavyocheza?
Kwa hiyo unasema unafananisha Simba na Liverpool.
Yaani naweza nikalifananisha kwa sababu gani? Liverpool haipewi sifa. Liverpool inaonekana kuna watu wanaongea wanasema Manchester City atachukua kombe. Ushakusikia wanazungumzia na Liverpool. Lakini usipokuja utakuja siku ukasema jamani Liverpool akachukua kombe.
Sawa? Simba izungumzii vizuri. Wewe ukija hata kwenye vyombo vya habari, tusitaje tu hizo redio zenyewe, wengine si hata watu wakitangaza matangazo hafifu tunaona wanapendelea. Wakijua mshabiki wa Yanga kafa, watamtangaza vizuri. Wa Simba watamtangaza vibaya. Kwa sababu wakianza kuongelea mpira, wanaongelea vile ambavyo wao wanaona mioyo yao inavyowauma kuhusu Simba. Kila siku wanasema Simba inajitafuta. Simba anajitafuta, akija kujipata itakuwa hivi na hivi. Mwisho wa siku wameamua kusema ukweli. Kuna siku na mtangazaji mmoja aliongea Simba bado sina, akasema jamani, tuongee ukweli. Simba hii tunayosema inajitafuta, mbona ina pointi 6 kwenye kombe la kimataifa? Mechi ya kimataifa ina pointi 6. Huyu ambaye anajua mpira ndio kwanza ana pointi 1. Alafu wanakwambiaje? Simba anatolewa, Yanga anakwenda finali. Si ndio? Sasa nikuulize kitu. Hivi wewe una umri wako, yaani umekwenda sehemu, umepigwa mingumi, umechoka, uko hoi. Alafu raundi ya mwisho na mtu anakwambiaje? Yaani ukienda tu pale unaenda kushinda, utampiga yule mpinzani. Mwisho unaenda pale unatandikwa tena. Si wanakuua kabisa uwanjani. Sasa Yanga wanakwambia na pointi 1 anaenda finali. Simba ana pointi 6 anatolewa. Hivi kuna yani wao watu wana akili timamu kweli? Wamezoea kudanganyana na bahati mbaya mimi naona kama vile hawajamweka Mungu mbele. Mimi nawashauri kitu kimoja. Unajua Mungu alituambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yanga wanaangamia kwa kukosa akili.
Sio maarifa.
Sio maarifa. Hawana akili. Uwezo ukatoka unasema kabisa kwamba eti Yanga ana pointi 1 anaenda finali, Simba ana pointi 6 anatolewa. Kweli inaingia akilini hiyo? Basi wewe kidogo punguani. Tunawapa pole sana kwa sababu hawajitambui, ila tuna watu wengi sisi mashabiki wa Simba. Tunaridhika tunachokipata.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Amina.
Na tunaingia mwaka mpya, ni nini ambacho unakiona sasa kinafuata kwenye timu ya wekundu wa Msimbazi Simba tunapoingia mwaka 2025?
Ni mabadiliko tu. Sawa? Mabadiliko sababu kuna za chini chini, kuna wawili pa washakuja. Sawa sawa. Hao ni mmoja Mtanzania, mmoja yule mwa Ivory Coast, kitu kama hicho. Unaelewa eh? Anakuja pale. Sasa wakija siku akija kugundua kwamba huyu kweli katua pale, so Yanga, yani hao timu zikija kugundua. Wewe wakija kugundua kuna mtu karudi kafika pale. Sababu alishasema kwamba mimi nataka nicheze Ulaya. Nikichezea huku sitafika. Sawa eh? Lazima niende kwenye timu. Kuna chama na timu. Unapozungumzia Yanga unazungumzia chama. Wewe angalia jezi zao. Sasa hivi Yanga wana jezi nembo yao ujue sio tena ya nani ya njano. Nembo yao ya rangi ya dhahabu.
Imebadilika tena.
Imebadilika. Sasa hapo amekaa ndio dhahabu. Kweli? Wajamaa kwa washabadilishia ile. Na ile rangi ya bosi wao.
Kilimo.
Ehe, ile rangi ya bosi wao.
Yako inafuata hiyo.
Umeona? Basi ndio hivyo.
Haya basi, shukrani sana.
Ah,
Hapo.